Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Tuliruhusu soko huria, watu wenye uwezo wanunue pamba yao, na hasa baada ya mwaka jana soko la pamba kushuka chini. Wako baadhi ya wanunuzi hawakuwa waaminifu, wakawa wanawakopesha wananchi. Unapeleka pamba yako, unapewa risiti bila kulipwa. Tumelifuatilia hili na tumeshaeleza na nimeshatoa maelekezo kwamba hela tunatoa, na mpaka sasa hivi nimeshatoa bilioni 2 na watu wameanza kulipwa madeni yao ya pamba. Nasema uongo ndugu zangu? Kwa hiyo hata hapa waliobaki watalipwa. Wamelipwa wote jana. Hii ndiyo maana ya serikali inayosikiliza kilio cha wananchi. Ukishakuwa kiongozi ni lazima uwe kiongozi wa watu. Na ndiyo maana nawaeleza ndugu zangu wa hapa, tumetoka mbali, tuko mbali na tunaelekea mbali. Baada ya kusikia kwamba mmedhulumiwa pamba, nikasema twarage hela kwenu huko. Na ninyi ndio mnaniambia kumbe jamani linakushika. Pamba oye! Kwa hiyo kinachotakiwa katika maisha yetu ya sasa, tulime pamba ya kutosha, halafu tujenge viwanda ili pamba yetu tunapolima inatengenezwa pale, inatoa nguo, nguo tunavaa na tunawauzia nje. Badala ya kuwa tunalima pamba, unasafirisha pamba Ulaya, wanakwenda kutengeneza nguo, wanazivaa, tunatengeneza nguo, tunazivaa nguo, tunawapelekea mitumba kule nje. Hayo ndiyo mawazo nilionayo.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.